Tushatabiri hilo. Sisi tushatabiri hilo kupitia wimbo wa Babalao wa Diamond Platnumz. Nadhani unakumbuka Diamond kwenye wimbo wake wa Babalao aliwaambia hata wakiungana wapi? Umeelewa vizuri? Wataweza kweli? Wapi? Kushindana nasi? Hata wakiungana, yani waungane wote wawe saba. Achana na Alikiba, Rayvanny, Marioo, Harmonize. Hawa ni wanne. Tuona Marioo hapo, Marioo umemweka hapo. Tumtoe Marioo. Wako watatu. Alikiba, Rayvanny, Harmonize wako watatu. Hawamwezi Diamond.
Kwani wanaungana kwa sababu ya Diamond?
Yeah. Sasa wewe uko umeniuliza hilo swali.
Nimekwambia unaona impact gani kwenye game? Sijakuuliza kuhusu Diamond mimi.
Nikajua labda unaona kama ndo pamoja na kuungana hawatamweza Diamond Platnumz, lakini pia ni nzuri.
Sijakuuliza kuhusu kushindana na Diamond.
Wameungana hilo kama wanaungana hilo.
Ngoja ngoja. Mbona anza vita? Mbona anza vita?
No, kama ngoja nikwambie kitu kimoja. Let me tell, niweke hii kitu clear kabisa. Diamond Platnumz hawezi kumzuia mtu yoyote asiongee na mtu yoyote. Kwa sababu yeye pia kuna watu anaongea nao ambao wao pia hawaongeleshani. Kwa mfano Diamond anaongea na Marioo. Marioo na Ray ni kama ni popo mbili zavuka mto. Umeelewa vizuri? Lakini hawezi kwa hiyo kama Diamond anaongea na Marioo na anaongea na Ray, kwa hawezi kumzuia Ray asiwezi kuongea na watu ambao labda Diamond yeye aongee nao. Hiyo Diamond wala hajasema na wala hataki. Yeye hichi kinachofanyika, yeye ndo anapenda kuona Bongo Flava inazidi kushika nafasi kwa sababu yeye sino baba yuko juu.
Mimi bwana, unaelewa swali langu? Sijauliza kuhusu Diamond.
Ina impact gani kwenye game?
Nimekuuliza Harmonize na Rayvanny kurudi ushikaji wao, impact ikoje?
Yeah.
Lakini pia Alikiba karibu na Harmonize, impact ikoje kwenye game? Kwa sababu mambo ya vita tulishachoka sisi Tanzania tangu kitambo.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Wameungana, ndio nimekuuliza swali langu, impact ikoje kwenye game ya Bongo Flava? Diamond sijamtaja hapo.
Mimi nadhani okay, nataka nikwambie kitu kimoja. Impact yao ni nzuri na tunaipenda na tunaona wanachangamsha zaidi game ya Bongo Flava. Lakini kama ndio wameungana ili kumshambulia Diamond Platnumz, hiyo ndio hawataweza.
Oh, sorry, sorry,
Yaani isiwe kwa lengo baya.
Wewe umepeleka huku.
Isiwe kwa lengo baya.
Baba Levo, kuna story behind zinasemekana hizi rumors.
Isiwe kwa lengo baya. Yeah. Yeah.
Rayvanny hawako sawa na Diamond Platnumz, ndio maana ameamua kuegemea upande mwingine wa Harmonize. Na hata juzi kati wakati D Voice wanamtambulisha hakuhusika kwenye issue yoyote. Ni baada ya story tulisikia kwamba aligombana na mtangazaji wa Wasafi TV, Wasafi FM pale,
Yeah.
Mfanya kazi.
ndio mpaka ikafikia Diamond akachukia na hawako sawa sasa hivi, wana mahusiano mazuri.
Ni kweli.
Hivi kuna ukweli kiasi gani?
Na hajashare chochote kuhusiana na.
Diamond na Rayvanny nadhani wanachati sana kuliko Diamond na Mbosso. Nadhani hiyo iko clear. Diamond hajawahi kumchukia Rayvanny, Rayvanny hajawahi kumchukia Diamond. Naona ni watu wanafanya kazi pamoja, wanachati, wanaongea, wako vizuri. Umeelewa vizuri? So haya maneno mengine yanayosema huyu akushare, akufanyaje, kila mtu ana mipaka yake, kila mtu ana formula zake za system ya kuendesha mziki wake. So kwa mimi, kwa upande wangu mimi ukiniuliza maswali ya Rayvanny na Diamond na kati naona wanavyochat. Tena mimi naweza nikamtumia message Diamond asijibu, Rayvanny akamtumia akajibiwa hapo hapo. So kwa mimi naona kama wanachati zaidi na ni marafiki.
Hii story ya hiyo
Ugomvi wa Rayvanny na Marioo.
Ni mambo ya kawaida kwenye show kutokea magomvi, ni kitu cha kawaida sana. Hasa bwana. Mimi mwenyewe nyinyi hamjui tu. Mimi mwenyewe nishai kugombana kwenye mashow, kwenye nini, nikasimamishwa kazi Wasafi. Sema nikisimamishwa kazi jambo hamwezi kujua. Sababu napiga kelele huku nje, naziba magepu.
So ugomvi wa Rayvanny na Marioo ni nini?
Naziba magepu. Sasa kwa hiyo huwezi kuona kama Baba Levo amesimamishwa au hajasimamishwa kazi kwa sababu kelele ni ile ile. Lakini kiuhalisia huwa inatokea kupishana kauli kwenye kazi ni kitu cha kawaida kabisa. Na sio tu Rayvanny na wafanyakazi wa Wasafi, hata Diamond mwenyewe na wafanyakazi wa Wasafi kuna vitu anataka viende hivi vikienda tofauti anafoka kama bosi. So imekaa hivyo, hiyo ni kitu cha kawaida.
Ugomvi wa Rayvanny na Marioo uliosema wako mbali.
Nadhani tangu ile Paula, huyu atakuwa labda ni mambo ya Paula yale ndio alileta ekaeka hiyo yote. Na Paula walisema ni mjamzito sijui, lakini naona kama mimi sijaona huo ujauzito huo.
Mpaka leo.
Wewe unakagua. Si bado mapema.
Sijaona sasa kama ni mjamzito. Unaweza kukuta Paula anaweza kukuta labda, unaweza kukuta tukampa labda bampi.
Si ndio tumpelekee hizo.
Yes.
Mimi naomba nimalizie hapa Danzo kidogo.
Before hujamaliza, Harmonize juzi alikuwa anafanya interview Times, akasema aliwahi kukosa interview, I mean kukosa collab na Davido kwa sababu Davido alimapproach, lakini baadaye alivyo notice kwamba hawa jamaa wana mabifu yao, Davido alipotezea.
Tuliona yes.
Unadhani bado ni muda sahihi wa Alikiba and Diamond kuendelea kubeef?
Mimi nadhani katika moja kati ya vitu vya uongo, yaani umlipe kwa sababu huyo inabidi ufanye collab na maana lazima ufanye payment, ulipe, uwalipe management yake, ufanye kila kitu ili mfanye collab. Na mnaweza mkafanya collab kama marafiki tu kama kawaida. Sasa kama alikukubali wewe kama rafiki, mambo ya mabifu yeye yanamhusu nini? Bifu ya Tanzania, kwa sababu pia target ya Davido sio Tanzania. Target ya Davido ni worldwide, ni duniani. Nyie mnagombana hapa Manzese. Uingereza wanajua nini? Kwa hiyo yeye Harmonize atakiwa akomane hiyo collab yake ili iweze kwenda Marekani, Uingereza. Sisi target ya Diamond Platnumz ni kwenda kujaza O2 Arena na tutaijaza. Najua mmekaa mnabishabisha, tutaijaza O2 Arena. Mnakaa kazi yenu ni kuona haiwezekani. Inawezekana na Mungu atamsaidia mzee wangu.
Beef yake na Alikiba bado ina potential
Ana beef na Alikiba Diamond Platnumz. Labda kama Alikiba na beef na Ali. Lakini Diamond Platnumz ni mfanyabiashara, kwanza yule ni mkurugenzi. Nyimbo za Alikiba tunazipiga pale kila siku. Kama Diamond ana beef viwili tofauti. Kusponsor ni kufanya mziki wako ulioposti au ule usambaza ufike mbali kwa watu wengi zaidi kupitia digital platforms. So yes, anasema ana hela, awekeze na yeye asponsor.
Unaizungumziaje albamu yake kwanza?
Ya nani?
Hii ya Visit Bongo ya Harmonize.
Ah, unamzungumzia Harmonize wewe sasa. Sio kali. Sio kali.
Ongea na Watanzania.
Kwa nini?
Nini ambacho hujapenda ni nini?
Kwa nini yeye?
Namna ambavyo watu walikuwa wanategemea kutokana na zile ngoma ambazo walikuwa wameshaachia Harmonize, walitegemea zaidi kupata ngoma kali ndani ya album, lakini ngoma kali zimebakia ni zile zile tu ambazo alishaziachia, Single Again na ile nini ile
Sijalewa au DX.
yes, Sijalewa na DX, yani zile zile alizoziachia ndo kali huku, yani ni kama vile mtu kaamua kuweka kwenye gunia, kaweka vitu vibaya vibaya chini juu ndo kaweka tu vitu vitu twa kung'aa, aliweka tu vitu vitu twa kung'aa, huku chini ni pumba tupu.
Angalia vitu mniachie nani
Baba Levo una msanii pia
Konki.
Yeah.
na Harmonize pia ni msanii. Kama unavyosema unakiri wazi kwamba ana ngoma zake kali. Leo kama unapata nafasi ya kumpa kolabo msanii wako afanye kolabo na Harmonize, uko tayari?
Yeah, na kama nikitaka nimeona Harmonize ana nafasi ya kufanya collab kwenye na msanii wangu, mimi naona kama nitafaidika, namlipa Harmonize, anafanya naye. Na yeye akitaka kufanya kazi na msanii wangu inabidi amlipe.
Kwa sasa hivi hauoni kama unaweza kumapproach afanye naye kolabo?
Kwa sasa hivi kwa hii pumba aliyoitoa hapa bado hana nafasi. Hana nafasi. Msanii wangu anaweza kufanya na D-Voice, anaweza kufanya na Zuchu, anaweza kufanya na wa Nigeria kina Rema, kina Asake, Mario anaweza kufanya naye.
Mario.
Kidogo pia hata anaweza kufanya na nani na nani huyu msanii mpya wa nanili na.